Atusaidie sana. Si tunaelewana vizuri jamani? Yaani mtu wa rohoni katika mazingira ambayo tunasema kwamba tabia ya mtu wa rohoni, tumesema tabia za mtu wa rohoni. Tukasema jambo la kwanza, hapendi dhambi aina yoyote. Lakini jambo la pili tunasema husikiliza yote bila kujikwaa na kitu. Yaani hupenda kufuatilia hasa mafundisho yenye msingi wa maisha yake mpaka mwisho, wala hawezi kujikwaa na kitu. Ndio maana tukasema husikiliza yote bila kujikwaa na kitu. Lakini jambo la tatu, tabia za mtu wa rohoni, hajivunii nafasi yake. Mabano tukasema huduma au mali alionayo au mali alizonazo. Wewe huduma yako ulionayo, huduma hiyo ulionayo, je, inawafaaje wengine? Je, unajivuna kwa ajili ya nafasi na huduma ulionayo? Na kama hujivuni, maana yake unaambatanisha katika tabia za mtu wa rohoni. Lakini aina na tabia ya nne ya mtu wa rohoni, ana upendo kwa wote, hana ubaguzi. Huyo ni mtu wa rohoni, ana upendo kwa wote, hana ubaguzi. Hiyo ni tabia ya mtu wa rohoni. Yaani ana upendo, anawapenda watu wote, wala hawezi kubagua. Yaani watu wote anaweka moyoni, anawapenda, wabaya na wazuri wote anawapenda. Mungu anasema anaonyeshea mvua wema na wanani na waovu. Maana yake kwamba huo ni upendo wa Mungu. Tumesoma kitabu cha Yohana sura 3:16 ikasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake huo ni upendo Mungu aliudhihirisha kwetu kwamba ana upendo kwa wote, hana ubaguzi. Na sisi tumfanane Mungu kwa tabia za rohoni kama zilivyo. Lakini namba 5 inasema amejaa ukweli toshelezi. Mtu wa rohoni amejaa ukweli toshelezi. Yaani ukweli ulio ndani ya mtu wa rohoni wala hauna kupindisha wala hauna kuchengesha chochote. Maana yake ukweli wake umejitosheleza huyu mtu wa rohoni. Hizo ni tabia tano, zitambue tabia tano za mtu wa rohoni. Tumesema tabia hizo: hapendi dhambi aina yoyote, husikiliza yote bila kujikwaa na kitu, hajivunii nafasi au huduma au mali alizonazo, ana upendo kwa wote, hana ubaguzi, amejaa ukweli toshelezi. Hizo ni tabia tano za mtu wa rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa rohoni ni mtu wa namna hiyo. Ndio maana tukasema kwamba mtu wa mwilini, tabia za mtu wa mwilini ili uzitambue, shetani anaongoza watu kufanya mabaya. Hizo ni tabia za mwilini. Lakini pia mtu wa mwilini hapendi kuona tatizo lake, tukasema hapendi kabisa. Ukimwambia tatizo lake anajiona yeye yuko kwenye haki, anajihesabia haki. Tukasema jambo la tatu, kumpa mtu ubize binafsi, roho ya kutojali mambo ya Mungu. Hiyo ni tabia ya mtu wa mwilini. Hizo tabia hazifai. Ndio maana akasema katika Wagalatia 5:16-17, enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kama tamaa za mwili, maana mwili utamani ukishindana na roho. Kwa watu wa Mungu tuepukane sana na kufuata tabia za mwilini, tuziishi tabia za rohoni, tuwe watu tunaomfaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimfaa Mungu kwa matendo yetu, itampendeza Mungu na tutajenga kanisa hapa duniani, kanisa linalo mhofu Mungu kwa mambo hasa yanayompendeza yeye na katika kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa.